Na kama tunavyojua sasa hivi tumeingia eneo la maambukizi. Tumetoka eneo la kuelimisha, tushaelimisha sana. Sasa hivi tunaingia katika eneo la maambukizi. Wilaya yetu tayari tuna watu wawili ambao wamepata maambukizi na tuna watu ambao walikuwa karibu na wagonjwa 15. Tumeelewana eh? Kulingana na hali hiyo, inabidi kwamba sisi wenyewe tunatakiwa tuwe na hadhari kubwa sana katika kipindi chote hiki. Kuna watu wanaingia katika kutoka wilaya moja kuja wilaya nyingine. Kuna watu wanatoka katika jimbo moja kuja jimbo jingine. Na kuna watu wanatoka hapa hapa Tumbe. Tumeelewana? Kulingana na hali hiyo, ina maana sasa tunatakiwa sisi sote tujikinge. Katika kujikinga huko, ina maana kwamba kila mmoja anatakiwa ajihifadhi juu ya afya yake na familia yake. Kama mataifa makubwa ambao walikuwa wana uwezo wamefikia hali kuzika watu 800, 1000, tujiangalie sisi uwezo wetu tulivyo. Tuangalie idadi ya madaktari tulionao, tuangalie hospitali tulizo nazo. Ni vyema wananchi, suala la kuja hapa tukanunua samaki tununue tukihadhari afya zetu. Ni vyema tukaja hapa kununua samaki, lakini tukihakikisha kwamba afya ndio muhimu wa kila kitu. Niwaambie, kuna watu wanakebehi, wanasema kwamba ni mpango wa serikali kutafuta misaada, lakini nawaambia ugonjwa upo. Ugonjwa upo na watu wapo sasa hivi wanaendelea kulazwa hospitali. Kulingana na hali hiyo, niwaombe kwamba leo tumekuja kuwaelezana na nishatoa oda. Nimekuja mara ya kwanza nikawaelimisha. Tunakuja tena leo ya mwisho kuwaelimisha wananchi ambao mnakuja hapa. Lazima yoyote ambaye anaingia eneo hii avae barakoa. Anayekuja, yoyote anayekuja hapa. Tulishafanya mikutano na madalali, madalali na wao walieleza ya kwao, tuliyasikiliza kwa upande wetu, kwa sababu wao ndio viongozi ambao wanasimamia hapa. Kwa hiyo wakasema ni vyema tuje sisi tuzungumze na wananchi wanaokuja hapa. Tumechukua fursa hii kama wao wenzetu ni viongozi wanaosimamia hili, tukasema ni vyema tuje tuzungumze na nyie. Mwenyekiti kama tunavyojua ni mtu mzima, anatuelekeza tumsikilize. Tukiambiwa watu wakae pembeni, wakae. Tumeelewana? Njoni mnunue samaki, lakini lazima mtu anayekuja huku, kila mmoja ahakikishe kesho anapoingia anavaa barakoa. Huwezi hivyo, bora ukae huko huko, tutakusamehe sisi. Tumeelewana? Hiyo ndio masharti yetu ambayo tumekuja nayo. Na wanayeona kwamba yeye hawezi kuvaa barakoa abakie nyumbani. Bakia nyumbani, hutohimizwa na mtu. Na sisi tumesema kwamba mpango huu tuuendeleze, kwa sababu kama kuna mwenzetu katika sie hapa ana ugonjwa huu, hawezi kutuambukiza endapo kama kila mmoja atakuwa na barakoa. Lakini kama mtakuwa nyie mmoja anaye, wengine hawana, akenda chafya, akikohoa, akizungumza, anaweza akawasaidia nyie kuwapelekea maambukizo hayo. Ili tusiambukizwe, kila mmoja anatakiwa kuvaa barakoa. Kwa mpango tulionao wilaya Micheweni ni kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanatembea sehemu yoyote, basi wawe wamevaa barakoa. Hili ni eneo ambalo ni la mkusanyiko, na kama ni eneo la mkusanyiko, ina maana kuna mambo mengi ambayo yanaweza akaendelea hapa. Moja ni kuweza kupata maambukizi, ambayo jambo ambalo sisi tunalipiga vita kwa nguvu zetu zote. Tunataka huu ugonjwa usienee. Hao Mwenyezi Mungu aliwajalia wamepata, Mwenyezi Mungu awaponeshe haraka, waendelee na shughuli zao. Lakini na sisi ambao hatujapata huu ugonjwa, basi Mwenyezi Mungu atuepushe. Kuepusha wenyewe ni hadhari hii ambayo tutaifanya. Kama kila mmoja atakuwa na barakoa, hawezi kuambukizwa, kwa sababu anayekwenda chafya hawezi kupokea chafya mtu mwingine wakati ana barakoa. Tumeelewana? Na tumekuwa tukizoea kuvaa hii barakoa, tunavaa chini ya videvu au tunavaa juu ya vichwa. Barakoa hakikisha kwamba imeziba pua, imekaza kwenye eneo hili ankle, na imeziba mdomo. Hiyo ndio itakuwa ni barakoa. Wengine wanaita kiziba midomo na pua. Ni vyema tukajihadhari kabla ya kupata athari, na kujikinga ni bora kuliko tiba. Tumeelewana? Mimi nawashukuru sana na nawaambia kwamba hatuwakatazi kuja bandarini. Bandarini njoni mnunue samaki, lakini mkiona kwamba afya ndio muhimu wa kila kitu. Tumeelewana?
Kuna mtu alisema na swali, baba wewe nishakufahamisha vya kutosha, na wewe ni mtu mzima, fika pahali ujifahamu kama wewe ni mtu mzima. Sisi tunaposema tunasema kwa sababu tunajua athari yake, lakini usiwe wewe ndio unaanza kupinga, sisi hatutukukubali. Unaweza kufuata utaratibu, huwezi tukuombe tu ubakie nyumbani. Tumeelewana? Kwa sababu jinsi tulivyokuja tulizungumza na nikawafahamisha vizuri sana wazee wangu, sasa hivi kinachotakiwa ni hichi. Huu ugonjwa ni hatari na unateketeza maisha ya watu. Leo Mwenyezi Mungu anusuru mtu mmoja na watoto 6 na watoto 7, akipata mtu mmoja tayari kishapata na wengine, ina maana hali itakuwa ni ngumu kimatibabu, lakini hali itakuwa ni ngumu kwenye maisha ya wananchi. Ni vyema tukachukua hadhari. Tumeelewana? Kuna suala la kuftarishana, tuache, wapelekeeni watu vyakula vibichi, kila mmoja afike nyumbani kwake. Kukaa pamoja pia inaweza kuleta mkusanyiko ambao una ni athari nyingine ambayo itaweza kupelekea ugonjwa huu watu waweze kuenea kwa haraka. Tumeelewana? Kama kuna swali ulizeni, kama hakuna swali muendelee na shughuli zenu za mnada.